Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديده لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Ndugu zangu wa Kenya, nichukue fursa hii kwa kushukuruni kunipa fursa katika msikiti wenu. Nami si Mkenya, ni Mtanzania. Mmetekeleza wajibu wenu, kwani ukhuwa fil Islam a'dham min ukhuwa fil nasab. Udugu wa kiimani ni mtukufu kuliko udugu wa kikoo na kikabila. Na miongoni mwa alama za kiyama ni watu kutembeleana kwa kujuana. Wakati umekwenda na tumefanya vikao vingi leo, na wakati waisha hasasi wa mazungumzo. Nilipenda kuzungumzia auswaful jinan, sifa za peponi, lakini nayo naona pia itanichukua muda, isipokuwa nizungumzie maisha ambayo hayaepukiki au hayaepukiki. Maisha ambayo hayaepukiki: kifo, umauti na mapenzi au na mahusiano ni vitu ambavyo haviepukiki. Kwa hiyo ni vitu vyote vinahitajika maandalizi. Almurawida fil Islam wa kulla sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsan. Kila sheria ya Kiislamu ni bora na ina amani kwa mwanadamu. Uislamu ukileta sheria zake unatizama maslaha na mafsada fi duniaka, kwa dunia yako na akhera unatizama maslaha na maharibiko ya lile jambo. Ni matumaini yangu mliokuwepo hapa mumeingia katika ndoa au mnatarajia, na wengine mmepata watoto. Kuna kitu nitaka nikikumbushe tu. Sasa unajua mara nyingi mazungumzo haya, kuna mazungumzo hayamhusu mtu, lakini kuna mazungumzo kila mmoja anafiti. Waislamu kidogo ndoa zetu zinatatarika, zinayumba. Kuna mambo kama manane tumeyakosea. Naomba uyaandike katika kichwa chako, tusemeni inshallah. Na utajuta, lakini utarekebisha inshallah. Jambo la mwanzo, taratibu na kisheria, na hatuna sehemu zingine za kusemea na kufundana ila misikitini. Tunapohitaji kuoa, na hata wanaoolewa wasikilize hivi hivi. Kama Waislamu hatutakiwi kuoa Watu tunao wafahamu lakini hatuwajui. Hapo tumekwama sana. Wengi wetu wanawake ndio maana wanatusumbua. Tumeoa watu tunawafahamu tu, lakini hatuwajui. Tumefahamiana kwenye FB, Facebook. Siku hizi kuna magrupu WhatsApp ya kutafutiana wachumba. Kuna baadhi ya watu hawana nia ya kuolewa au kuoa. Mwingine anaingia ndani ya ndoa kwa kudhuru, penginepo ni mwanga, ni mchawi, anataka kula nyama yako. Njia rahisi ni zawaji. Niliwahi kumfanyia mama mmoja Tanzania arruqya shar'iyya. Yule mama aliachwa na mumewe bila sababu. Mume wake alimuita siku ya furaha, akamwambia, nakupa talaka zote tatu, walaqad batattuki thalathan anti tariqan tarikan. Akaambia, nimekukosea nini? Ambia, wallahi hujanikosea hata kidogo, lakini mimi sikuwa na nia ya kukuoa wewe, ila katika chama chetu cha kichawi tuliona nyota yako ni kubwa inatufaa, nikatumwa nikuoe ili tukule nyama. Tumejitahidi kila tunavyotaka kukuua tukutumie msukule, Mola wako anakunusuru. Tukawa tunaharibu matumbo yako na watoto wako ukizaa na mimi ndo niliwaua watoto. Sasa nimekushindwa, sina haja ya kuendelea kukung'ang'ania uondoke, lakini nimekuwekea vitu vizito, hata mimi mchawi kuvitoa siwezi vitu hivyo, na sijui nani atakutoa vitu hivi. Aliteseka sana huyu mama, aliingia ndani ya ndoa na mwanga kabisa, na mwanga kabisa. Aliingia naye kwa sababu alikuwa anamfahamu, hakumjua, hakufanya uchunguzi wa kina. Billahi alaikum, mimi katika ujana wangu alikuja shekhe rafiki yangu akanambia anaye mdogo wake, tena wadogo wake wawili mahafidha wa Qur'an, tena wamehifadhia huku Kenya. Wakanambia kuna sehemu inaitwa Kisauni. Sasa sijui Kisauni madrasa au ni sehemu, ni Watanzania. Watanzania wengi wanakuja kufanya tahfidhi huku, mashallah, kuna maendeleo mazuri ya Qur'an. Akanambia hao ni mahafidha. Sasa je, ustadh, watoto wetu tuwaharibu? Mtu na mtue hapa, lazima tukupe binti mmoja. Yule ni shekhe, twasomesha pamoja. Nilimkataa mdogo wake kwa sababu simjui, namfahamu kaka yake. Basi ustadhi ambaye tulikuwa tunasomesha pamoja naye mwingine akasema nipeni mie. Ni binti mdogo sana, aliolewa. Akanambia umekosa bahati shekhe, tumempata mtoto mwari. Lakini yule mtoto mdogo mwari kasoma Kenya miaka sijui 6 tahfidh, alikuwa mwanga kamili, mchawi, kamroga ustadhi na kaua mke wake ustadhi, maana alifanywa mke wa pili, na kaua na watoto wa ustadhi. Kuja kugundua anamkuta mkewe hafidha anaroga. Umeyapata wapi mambo madogo haya, mambo makubwa na we ni mdogo? Asema mama yangu alinirithisha hizi habari na akaniambia usiposhika nitakuua. Na nimekwenda madrasa nkiwa mchawi na nimehifadhi Qur'ani nkiwa ni mchawi. Haya ni matatizo na sijui mwisho wake ni wapi. Mapenzi yana njia tatu. Mapenzi mara nyingine yananyeshewa na mvua, yakahitaji mwamvuli. Mara nyingine mapenzi Yanakutwa na upepo mkali, yakataka kung'oka, na mapenzi yanapatwa na sail, mafuriko. Maana mapenzi yana stage tano. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna gharam, kuna shaghaf, kuna ishq. Shaghaf imesimuliwa katika suratu Yusuf, Mraatul Aziz, turawidu fataha an nafsi. Shaghaf, qad shaghafaha hubba, inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf, mafuriko katika mapenzi. Mafuriko katika mapenzi yanaua watu. Binti anatiwa mapenzi, anatoka na mtu anamfahamu hamjui, anapelekwa club night, anapelekwa geto kwake. Wakifika huko anakutana pengine na wanawake wanaume 10, wanambaka mwanamke, kisa kapewa simu, ambia hiyo simu ya thamani hatuna uwezo wa kukununulia, ila mwanaume huyu kachanga kachanga. Wengi wanapata madhara kama hayo, na wengi tunayumba na hizi ndoa. Mimi nafanya counseling, usuluhishi wa jamii. Watu wengi wanayumba wallahi katika ndoa za mtandao. Tukubali dunia imebadilika, na kuna wengine ndio maana wanakashifika. Mwanamke yuko na mtu wa mtandao, wa shangazi wa uongo, pengine una mali, ataka kuiba ile mali kwa njia hiyo. Haya pia yametokea. Kitu cha pili, ukimwoa mtu ili umjue, ujue mahusiano yake kabla yako. Kama ameachwa, iko wapi talaka na ushahidi? Kuna watu wamepata aibu, mke uliomuoa shekhe ni mke wa mtu, unapelekwa mahakamani. Lakini pia tuwe wa kweli. Ukimuoa mtu muulize, hajawahi kuzaa. Je, ashawahi kuzaa? Hata wewe mueleze, una watoto wa nje ya ndoa, ongea, mueleze ukweli. Na wewe ukifunguka naye atafunguka. Ndiyo, nao watoto watatu wapo kwa bibi yao, na yeye atakuambia hata mimi ninao watoto wanne wapo kwa shangazi yao. Tayari familia imekamilika. Ambianeni ukweli, hakuna kufichana. Ukweli, mahusiano kabla. Kama ni mzinzi umjue. Jambo la pili, usioe mwanamke ambaye wewe hujampenda. Na hapa nisikilizeni sana Waislamu. Allah asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa ina nguzo hizi na zote lazima zipatikane: mawadda, mapenzi na huruma. Ikikosekana moja, na mara nyingi inakosekana nguzo ya mapenzi, inabakia ya kuhurumiana. Kwa nasi ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum, ni sharti, ni lazima umuoe mwanamke unayempenda. Kuna kupenda na kutamani. Mwanamke ana viungo 99, umeelewa sawa? Na vitatu ndio muhimu kuliko vilivyobakia. 99. Lazima uridhike. Usimuoe mwanamke ambaye hujampenda, ukimuoa hutompenda zaidi. Kuna baadhi ya wanaume matamanio yamemshughulisha. So matamanio yakizidi huwa mwanaume akili yake inashuka, inaruzi. So sisi mabwana wanaume akili yetu ndogo, yaani tutake ndo hivyo hivyo, tusitake. Mwanamke akili yake ni kubwa, ana IQ kubwa kuliko mimi na wewe. Akili yetu matamanio yakizidi juu Inapotea, hata huchagui sehemu sahihi. Nikupe ushahidi wa akili ya wanawake. Mwanamke ana uwezo wa kuwaza 4 things to one time, mambo manne kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kufanya mambo manne kwa wakati mmoja. Anaweza akawa mwanamke anapika ugali, ule moto anakoleza na miguu yake pale, wakati huo huo mkono unasonga, kitendo cha pili. Wakati huo huo mkono umekamata kifua chake, anamnyonyesha mtoto, na wakati huo huo amebana simu, anaongea na mume wake, na wala hachanganyi. Haya, vipi, umefikaje huko Kilifi, wazima huko? Wala huwezi kusikia we moto kolea sijui ni hachanganikiwi. Siku moja nilikuwa nikiendesha gari, mbele kuna gari iko mbele yangu, taa zimewaka za kuturuhusu kupita. Naona yule bwana haendeshi, nampigia honi kasimama tu. Nikamwambia rafiki yangu, shuka, yule bwana atakuwa anaongea na simu, japo tuko highway, haendeshi gari. Au gari yake imeharibika? Ambia hata haijaharibika, yule anaongea na simu. Alipofika kumgongea kweli, kamkuta anaongea na simu. Ha, kashtuka kweli kweli, kapiga moto. Yule bwana akaja kuniuliza, ustadhi, umejuaje? Nikamwambia kisaikolojia, mwanaume hawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Akifanya mawili tu, moja linamponyoka. Lakini mwanamke mambo manne, bado hujakubali akili yake ni kubwa. Mimi pale ofisini kwangu Dar es Salaam natumia sana mawasiliano, na simu karibia 6, 10. Sawa eh? Basi najitutumua kweli kweli kuongea na simu mbili. Mara nyingine zile zile mbili zinanishughulisha, nishamaliza kuongea naye lakini nimebana simu tu hapa mpaka wewe unaongea na nani? Na mara nyingine mtu aliyokuwa mbele yangu niko naye afu namwambia halo, nakusikia. Lakini nao ahli zangu wanawake ni hatari. Wallahi anachati huku, mara sawa, anachati huku anaongea. Mmoja kati ya ahli zangu siku moja nilimuona akawa anachati afu anatizama TV, nikaona hii kali. Sasa mwanaume ile akili yake ikichanganikiwa, akiwa na matamanio, anaweza kumtamani mwanamke lakini hajampenda. Usioe mwanamke ambaye hukumpenda hata kidogo, wallahi baadaye hutompenda zaidi na utamnyanyasa mwanamke. Kwa hiyo hapa katika chaguo tumeoneshwa vitu vingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo jambo jingine, usioe mwanamke ambaye wewe hajakupenda. Maana kuna watu wanalazimisha mapenzi, baadaye hatokupenda zaidi na atakutesa sana mwanamke. Na kuna alama mwanamke hajakukubali, usiseme atazoea. Usifanye hivyo, utaishi mtumwa, kwa sababu raha ya mapenzi sio nikupende mimi, atupendane wote. Pointi nyingine, usioe mwanamke wa kuunganishiwa, kutafutiwa, tafuta mwenyewe. Kwa Dar es Salaam kuna mkoa unaitwa Kahama, kuna ndugu Buti, ambia leteni huyo mtu katoka Dar mpaka Kahama mbali, kutoka hapa mpaka Mombasa karibu, Sheikh. Haya, kashafika huko, utaakhirisha ndoa, eti hajamuona. Ambia utampenda tu. Kweli alivyofika mwanamke yuko full ninja, akaambia fungua uso basi nikuone. Mwanamke sasa, mimi naona haya. Sheria gani imekuambia unichungulie? Nioe kwanza. Yule bwana mwingi wa haya, ikapigwa fatha. Tukio la kweli. Alinipigia simu analia, nikamwambia usilie, umeyataka mwenyewe. Alivyoenda ndani na bibi harusi, Allah, mke wake kufunua uso wake, ndoa ishafungwa Sheikh. Kwanza kamkuta ana sikio moja, ana sikio moja, sijui aliungua na moto hilo dogo. Wallahi Akamkuta mkewe ana titi moja kifuani, Sheikh. Naweza ukatoka mbio. Ananipiga Sheikh Othman, inna lillahi. Nikamwambia wa inna ilaihi rajiun. Mtihani Sheikh, nikamwambia hakuna mtihani. Hayo umeyachuma kwa mikono yako. Sheria haijakuambia hivi. Kwa hiyo kumwacha hawezi, mpaka sasa yuko naye. Na mwanamke akamwambia mimi sijai kuolewa na kuachwa, uniache kwa kasoro gani? Na kasoro gani uzuri wote huu huoni? Kuunganishiana, unganishiana. Hii ni ibada na haya ni maisha yako, fuatilia mwenyewe. Jambo jingine wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa, sio ndoa kamili. Tuelewane vizuri. Almurawida dhillu nikah, uchumba ni kivuli cha ndoa. Ina maana ndani ya kivuli kuna mambo mengi yanajificha hapa. Mchumba wako kama hivi sasa kwenye mahusiano ni muongo muongo, akiwa ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi. Usijitie matumaini atarekebishika, hilo alipo. Kama si mwaminifu, wallahi akiwa ndani ya ndoa atakuwa zaidi ya hapo. Ikiwa hivi sasa uchumbani umekaa naye pembeni na simu zinaingia ingia, ukimuuliza huyo nani? Ah, huyo ni kaka, mkimpokelea hapa atatusumbua sana. Unamwamrisha hivi anakuwa kiburi. Huyu hakufai hata kwa dakika moja. Afadhali uvunje ule uchumba kuliko kulea changamoto baadaye katika ndoa. Ndoa ni muhimu sana, hakuna maisha ya pekee, lakini sheria inakuambia afadhali uishi mjane kuliko ukaingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako, hutopata furaha maishani. Kwa hiyo kwa wanaume, mwanamke ambaye unatakiwa kumwoa na sifa hizi. A, umuoe mwanamke ambaye au mchumba ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika, yupo tayari kujifunza na yupo tayari kubadilika, mpaka unajivunia, wallahi yule binti sijui kanipenda sana, nimemwambia tu ujistiri basi kajipiga hata sijamuoa. Anatoa mapema. Na Mtume alisema huyu ndio mwanamke bora ambaye ukimtizama unafurahi. Ina maana umepitisha 100%. Wanasema ukimchunguza huyu mchumba 99% hakufika 100, mwache. Lazima uchukue mtu mwenye 100% ya matakwa yako. Ndoa sio kitu cha mchezo, na ni aibu kuoa mmeachana, ni aibu mwanamke hakupi utulivu. Na Mtume alisema min shiqawatil mu'min mar'ata su, miongoni mwa watu wenye matatizo katika hii dunia waumini, hata awe imamu hata awe msomi, ni mtu mwenye mke mbaya. Kwa hiyo sifa ya mwanzo, kuna raha mwanamke ambaye ukimwamrisha taatuk anakutii, kuna raha sana. Usitoke, wallahi atoki. Leo mkeo ruhusa anaomba kule mlangoni, ami naenda zangu, asubiri subiri nini bwana, anakupandishia. Hana taa, hana raha tena. Unarudi nyumbani humkuti, na anasema analolitaka. Huyo anaitwa anashiza, hafai, utakonda. Na watu wengi wameharibikiwa kwa kupata wanawake hawa, lakini kilichowaharibu walivamia mapema, hawakutizama kwa undani. Hapa mwanzo hapa ni pabaya sana hapa. Ukiharibikiwa hapa ujue umeharibikiwa jumla. Fakun hadiqa. Ukienda kuoa kuposa, angalia ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake, kwa sababu sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengezea maisha yako, au ndo sehemu ya kujiharibia. Na wengi tumeharibikiwa sababu ya wanawake. Sasa umpate mwanamke ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika, huyo ndo anayekufaa wewe. Jambo la pili, umpate mwanamke ambaye yupo tayari kuwaheshimu wazazi wako mapema.
Na wewe uwe na msimamo. Kuliani kwako kuna baba na mama, sawa eh? Kushotoni kwako kuna mkeo na familia. Wakija watu wawili hapa mbele, huyu akanivuta na huyu akinivuta, kama sikusimama stronger mtavutika upande mmoja. Mwanaume hatakiwi kuwa hivyo. Itakiwa usimame balance, usiende kulia wala kushoto. Kulia iko familia, kushoto iko familia. Kulia ni baba na mama, kushoto ni mkeo na watoto. Ukiamua kuyumba kama umevutwa, basi nenda upande wa baba na mama. Kuna baadhi ya watu wamekosana na wazazi wao kwa sababu ya wanawake waliowapata. Usiwe na nia nitamrekebisha baadaye, hilo alipo ndugu zanguni, mapema. Sasa ukiingia katika ndoa ambayo sio sahihi, kuna dhambi mtaitenda, mtaachana. Mkiachana, watakaopata tabu sasa ni watoto. Mnawaathiri watoto pale ambapo wanakosa baba na mama kwa wakati mmoja. Jambo jingine wanasema umpate mwanamke pia anajua kazi za mikono yake, ajue kushona, ajue usafi, ajue kupika vitu. Asipokuwa anajua kazi za mikono yake, itakuwa ni ngumu hata kujisafisha mwili wake, pia atakukwaza mwanamke huyu. Wasiyatil marati libnatiha fi lailati zafafa, yuko mwanamke mmoja anamuhusia nyusia 10 binti yake, ambia wewe unaenda kwa huyu mume, fakhudhi minni khisalin ashara, sikiliza mambo 10 kutoka kwangu. Haya ndio maneno mabinti waambiwe. Huyu humjui, nenda naye, ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa. Nenda na mumeo kwake, andamana naye kwa kutosheka. Umesikia maneno haya? Mwanamke anayekupenda anakuwa tension na muda wako kwake. Mbona hunipi muda? Mwanamke asiyokupenda anakuwa tension na kile ulichokuwa nayo. Huyu mwanamke mbaya anaweza akakuua sababu ya mali, na furaha hakuna nyumbani kama huna kitu. Lakini anayekupenda mkizidi kuishiwa, anazidi kukupenda zaidi. Kwa hiyo huyu anaambiwa andamana naye huyu kwa kinaya cha hali ya juu kabisa. Lakini mwanamke wale uliokuwa naye, hata ukisaidia ndugu zako anakasirika. Naona unatoa tu pesa hizi, kisa umempa mama yako nzako. Tena anaambiwa nyumbani, unamuona huyu bwana anazo, kamchune unyayo unywele mpaka unyayo mpaka awe mweupe kabisa. Amekuja kuchuma mwanamke. Na wewe unaona kidume, wewe si kidume. Mwanamke mzuri analinda mali ya mumewe na hataki itumike kwa israfu. Ishabihi bilqanaa, andamana naye kwa kutosheka, wa husni sam'i wa taa, alafu uwe msikivu, uwe mtiifu kwa mumeo. Fa inna fil qanaati, hakika katika kutosheka, rahatu qalbi, kuna upa raha moyo wako wewe mwenyewe, huna mitamaa. Wa fi husni sami wa taa, na katika kuwa na msikivu na utiifu, mardhata rabbi, sio kwamba kuna mridhisha mume tu, hata Mola wako anaridhika. War'i maudhia ainaihi, ukifika kwa mumeo chunga yale macho yake na chunga pua ya mumeo. Aliambiwa mengi, utachungaje macho yake na utachungaje pua yake? Anasema huyu mumeo, wala yashumanna minki illa atyaba rihik, mumeo asinuse ila uzuri wa harufu yako. Mwanamke anahitaji usafi sana, mwanamke anahitaji usafi. Alafu mwambie wa alami anna atyaba tibil ma, maji mazuri na masafi, manukato mazuri na masafi, maji. Mwanamke akiwa msafi, kwa wanaume tunapenda kweli kweli. Mwanamke awe na usafi wa hali ya juu. Halafu vile vile achunge macho yako kwa njia mbili. Usimuone pahala ambapo hukupenda umuone. Umeelewa sawa?
Wanasema miongoni mwa haki za mume kwa mkewe, mke asimlete mtu ambaye mume wake hampendi nyumbani kwake, hata awe kaka yake. Mume wangu hakupendi, naomba usije. Huyu anatatua mapema, sio kukurupuka. Lakini sio hivyo, analeta mabinamu nyumbani, na baya zaidi, unaona kabisa mkeo anaziniwa. Inauma kweli kweli, Waislamu, na kumwacha huwezi. Huu ni mtihani mkubwa. Kuna mwanamke kisheria anaitwa al-ahira, la taruddu yadi lamis, harudishi mkono wa anayemuita. Akiitwa hivi anageuka na wamejaa. Na mara nyingine anakuletea watoto, anawapachika katika familia. Yuko bwana mmoja mkewe alimfanyia ukorofi huo, akazaa mtoto. Mapenzi gani hayo? Akashindwa kumwacha mke, eti kukomesha yule mtoto kamuita Abu Jahali. Nilikutana na mtoto anaitwa Abu Jahali, nikamwambia shekhe, badilisha jina, unamhitaji mtoto Abu Jahali? Ambia mke wangu kanisaliti, kilichozaliwa hicho bora nikiite Abu Jahali, itakuwa imepungua pungua rohoni. Mambo gani hayo? Huu ni mtihani wa hali ya juu sana. Naomba tusisonge sana Waislamu. Lakini vijana wenzangu mnaoingia katika ndoa, mambo ndi hayo. Hakuna Uislamu mpya, kuweni makini. Sio kila mnayemuona tu amepiga shungi basi we ushamaliza, utakwenda na maji. Wanawake wanayumbisha. Wako baadhi ya maustadhi wengi. Unajua fani yangu kwanza, mimi ni mwalimu na ni daktari, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ananikunjia jamii, najua ahwali nyingi. Maustadhi wengi wamekwenda na maji na gonoria na kaswende na ukimwi. Yaani mimi ndo nakupeni taarifu hiyo kwa sababu mimi ni daktari. Hawako makini, na Qur'ani imetutaka tuwe makini. Hivi sasa watu tunaishia kupima ukimwi tu, mmenielewa sawa sawa? Mkienda pale pharmacy, vipi HIV, ipo negative au positive? Negative, ishakwisha. Hiyo haitoshi, pimeni na maradhi ya zinaa. Naitibu gonoria, naitibu kaswende, lakini ni maradhi magumu kweli kweli. Mmenielewa sawa sawa? Magumu kweli kweli, yanawasumbua watu kisawasawa. Juzi tu bwana mmoja, wala simtuhumu kwa ukweli wake, wallahi, kaja ustadhi nisaidie nini, kamuoa mkewe huyu mwanamke kamkuta fulu. Tena mwanamke mwenyewe ni ustadha afu ni daia, analingania. Basi alipomuona vile kaona sasa huyu ndo kivuli cha Mtume, kaingia mia mia, hakuna cha istikhara, hakuna cha kupima. Kumbe mavazi, mwanamke mzinzi kamili. Yaani sikiliza haya matatizo makubwa. Maskini huyu ni mwanachuoni mkubwa, kakutana na shekhe mwenziwe, akaambia mashallah, marhaba shekhe, umekuja mpaka sasa una wanawake wangapi? Ambia watatu. Marhaban, bora umekuja na kibinti changu kizuri kimwali. Anamwambia hivyo hivyo. Unajua ugonjwa wa mashekhe kuoa bwana, sasa lazima umalizie. Jinsi ninavyokuhusudu, pengine ungekuwa na wanne ningekupa watano. Tuikose hiyo hadithi tu. Mashekhe waambie vingine watakataa, lakini hapo wenyewe wanaita nusura hizo. Akaambia shekhe haya. Yule shekhe akanifuata, ambia Shekhe Uthmani, tutake nini? Si tukiswali Allah anatuletea. Nikamwambia umeletewa milioni ngapi? Sio hela, wewe unawaza hela shekhe. Kitoto kidogo cha Kiarabu Arabu nimepewa na nani? Sina yule mufti mwenzangu bwana. Sisi Waarabu wa Pemba tunajuana kwa viremba bwana. Nikamwambia shekhe, umesali istikhara? Binti kameza juzuu zote, ni swali istikhara nini? Babake mswalihina. Nikamwambia shekhe, umefikia hapo, basi kampime afya yake. Shekhe, istikhara ndio kila kitu. Nikisali istikhara Uislamu wake umetosha, we hizo sekna na shada umezidisha nawe. Na kwa mkoloni bwana, kijana mzima. Nikamwambia shukran. Wallahi kibinti ni kidogo. Alivyomchukua yule binti kamkuta na kaswende na gonoria.
Shekhe hajui. Wallahi wale wakeze wote akawasambazia yale maradhi yote akawapata. Chumba hakikai kwa harufu zilivyokuwa kali, ikawa ngumu kupona. Anaanza kwenda hospitalini kutibu. Anakuja analilia shekhe yule, shekhe, ukimwi nitakuwa sijapata. Nikamwambia utajua mwenyewe, mimi ufikiri nitakujua kwa macho? Wewe unaonaje nimepata au? Nikamwambia hujapata. Alafu kila saa anajitizama hivi, unaonekana mahospitalini shekhe mzima unapima maradhi ya ajabu. Tukimuuliza shekhe, baba yake alikuwa hajui, pengine alikuwa hajui. Binti akitoka usiku anarandaranda huku, shekhe anajua mwali hakuna cha uwali. Tuwe makini tunaondoka, tuwe makini tunaondoka. Na kule Dar es Salaam niligundua baadhi ya mambo, baadhi ya wanawake hawaolewi na ni waashirati hasa, wanavaa hizi nguo za Kiislamu, wanajipitisha kwa mashekhe ili waolewe. La mwisho, kuna bwana mmoja alioa mke, alimkuta fulu. Wallahi yule mwanamke ni mlevi, akienda kazini anamkuta anakunywa bia huko. Alilia sana yule bwana. Kwa hiyo pia watu wa mavazi ya Kiislamu wanatumia vibaya. Tuwe makini, si dhambi. Tukapime afya, tupime na mambo mengine, tuchunguzane mapema. Hilo tunalo lina tabu. Mwisho utasema shekhe, nimeingia kwenye mtihani. Unataka mwenyewe. Mke ni kitulizo. Kuna neema kumpata mke mzuri. Mtume alinenepa hata alivyokufa Saida Khadijatul Kubra, aliuliza man mithluha, mnaniambia mimi nioe, atakaye kuja kuvaa viatu vya Khadija nani vikamfiti, yuko wapi? Inna waraa kulla rajulun adhim imra, kila nyuma ya mwanaume alioleta mabadiliko katika ulimwengu hakufika hapo ni sapota ya mwanamke. Unaye mwanamke wa kusogeza presha wakati wote. Haya si masala ya kupuuza haya, tuwe makini sana, wala usiwaze kwenda kuoa mbali, labda Tanzania, labda wapi, au labda msomi. Mara nyingine hata wasomi ndio upasua kichwa. Haipo ustadhi alioa mwanamke msomi, akaona na yeye ni msomi na mimi nipate msomi. Hapa kaliki shekhe wangu nyumbani. Shekhe anamwambia mke wake hamna kutoka. Allah asema rijalu qawwamuna ala nisa. Mwanamke naye anasema pia Allah asema waamuruhum shura bainahum, watu washauriane. Qur'ani imesema hamna masikilizano. Shekhe, la mwisho, hasa wa mabinti wanaoingia kwenye boarding za Kiislamu, kasoma miaka yake 6 mpaka 10, mbichi akitoka unasema mwanamke ni huyu. Mashallah, wanatoka na tamaa kamili, yani vile alivyo struggle kule darasani, akitoka ile imani ya Kiislamu haipo, ataka mkute mwanaume ana gari tayari, ana maisha mazuri tayari. Hilo nalo hilo litizamwe. La mwisho, ila mwisho kabisa, pia kuna wanawake tabia zao tumeyagundua, akiolewa miezi miwili mingi anadai talaka. Yeye kilichomshughulisha ni yale makabati tu. Kwa hiyo unamkuta binti mdogo ana ndoa 6, 7, nyumba yao kazi yao kuolewa na kuachika. Kuna upande kule kwetu siutaji una tabia hizo, binti mdogo kaolewa mara 20, vyeo 20, kwa sababu siku za ndoa ni kupewa vitu vya ndani. Kwa hiyo utalia wewe na ushampenda, maidi ya kwa tatizo nini? Niache, sikupendi. Utajuta kuzaliwa. Ushampenda, anadai talaka, anang'ang'ania kwa nguvu. Kwa nini? Kumbe ni tabia yake. Unamwacha, kesho anaolewa, anapewa vitu, wanaishi kwa hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuchunguza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Ukimpata mke mzuri mtunze. Ukimpata mke anakusikiliza mshukuru Allah. Wazee wetu wapo hawa. Maisha ya zamani sio kama ya leo. Ndoa za leo ni za kuigiza, kumeharibika kweli kweli. Kwa hiyo ukiona mke unamwambia he, naye ananyamazika, mlinde sana huyo mwanamke, usimpuuze. Ukimwona mwanamke anakuvumilia dhiki zako, wallahi mshukuru kweli kweli. Tena mtunze mwanamke huyo, usimpoteze hata kwa bahati mbaya. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.